Makala ya Boresha Kilimo Narok County Edition yanaendelea, na tunataka leo kujifunza kuhusu kilimo cha nyasi aina ya Boma Rhodes. Ni Jumamosi nyingine marahaba, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunapanda hadi kuvuna Boma Rhodes. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Nyasi au pia huitwa graminoids ni mimea ya monocotyledonous ya familia Poaceae, familia ya Cyperaceae inayojumuisha tumba ambazo pia hujulikana kama nyasi, kama vile mimea ya porini na nyasi. Ukitembea kwingi utaona mengi na utakutana na wengi. Hii leo sisi tuko katika eneo la Narok Magharibi katika kaunti ya Narok kukuletea makala ya Boresha Kilimo. Tunakutana naye mkulima ambaye mambo yake yanakwenda vizuri katika kilimo cha nyasi. Anachanganya pia mambo mengine, lakini hapa tutaangazia mambo ya kilimo cha nyasi aina ya Boma Rhodes. Ndio maana tunaye John CTNA maarufu sana katika eneo hili, Birigen, atuelimishe zaidi. Nyasi ya Rhodes huanzisha na kutoa hifadhi kwa urahisi ndani ya miezi 3 ya kupanda. Kuitumia kama zao la kufunika huboresha muundo wa udongo, kupenya kwa maji na uwezo wa kushikilia maji, na ukuzaji wake hupunguza joto la udongo wakati wa kiangazi.
Kwa majina yangu mi naitwa John Kiplangat Sitienei. Jina ngine alafu watu wasipotee, mi naitwa Birigen. Hapa ni mahali inaitwa Kennedy, pande ya Narok. Sasa hii area sasa ni mahali, hii shamba sasa ni ya nyasi, na hii nyasi inaitwa Boma Rhodes.
Mkulima anapopanda anaweza kukuza ekari 1 na kilo 2 za mbegu. Hii inawezekana tu ikiwa anapanda kwa mkono kwa kutumia safu. Hata hivyo, inashauriwa kupanda kilo 5 za mbegu za Boma Rhodes kwa ekari 1.
Eka 50. Hii na hii. Hii na hii. Yote ni 50.
Upandaji wa Boma Rhodes hufanywa katika ardhi iliyolimwa hapo awali. Hali hii ya kulima hufanywa hadi mwisho wa msimu wa mvua uliotangulia, na jambo hili hufanywa kwa shamba kubwa.
Once kupanda, kwanza ni kutengeneza shamba. Kutengeneza shamba kama kawaida. Lakini maneno ya nyasi inatakikana utengeneze seed bed mzuri. Ukuwa clean, hakuna nyasi hii indigenous ingine. Unapiga round up ikue hakuna nyasi inamemea. Lima mzuri, kama ni kupiga aro, piga, lakini tumia chisel. Alafu ikae, sababu hakuna kubadilisha tena.
Mkulima anapohitaji mbegu za kupanda nyasi, anaweza kuziagiza katika kampuni ya Kenya Seeds ama pia anaweza kujitengenezea. Nyasi hii pia ina mahitaji ya unyevu 600 hadi 2000 milimita kwa mwaka. Nyasi hii hukua katika maeneo yote nusu kame nchini.
Mbegu inapatikana kwa Kenya Seed, lakini mimi saa hii hakuna kwenda Kenya Seed, mimi najitengenezea.
Nyasi ya Boma Rhodes ni nyasi yenye nguvu ya kudumu inayotokea Afrika Kusini, yenye mfumo wa mizizi yenye nguvu ambayo huipa uvumilivu mzuri wa ukame. Nyasi ya Boma Rhodes pia inajulikana kama nyasi ya boma na ni zao la malisho linalothaminiwa sana kutokana na sifa zake za ajabu.
Hii ni Boma Rhodes. Hii sijui ni jina gani ingine, lakini mimi najua hii ni Boma Rhodes.
Nyasi ya Boma Rhodes kwa kawaida hutengenezwa kutokana na mbegu, na wakati mzuri wa kupanda ni wakati wa mvua.
Ikiwa kuna misimu mingine ya mvua, inashauriwa kupanda wakati wa mvua fupi. Ikiwa kuna msimu mmoja tu wa mvua, upandaji unapaswa kufanywa wakati wa mvua za mapema hadi katikati ya mvua.
Kwanza ujue saa ile unapanda nyasi, unapanda, mi napandanga 8 kilos kwa eka. Unangoja saa ile inanyesha kabisa, saa hiyo unaweka mbegu na uwe unamwaga tu.
Wakati wa kupanda, mkulima anaweza kukuza ekari moja na kilo 2 za mbegu. Hii inawezekana tu ikiwa anapanda kwa mkono kwa kutumia safu. Hata hivyo, inashauriwa kupanda kilo 5 za mbegu za Boma Rhodes kwa ekari moja.
Mi napandanga 8 kilos kwa eka. Ukiweka zaidi itakuwa mbaya. Unajua hii nyasi inatumia suckers. Inamea hivi, inatoa suckers. Inaenda inashika chini tena inatoa suckers. Hivyo. Sasa alafu itanona, unaona haizeeki sababu sijaweka mingi. Sasa ukikata baada ya 2.5 months inakata.
Mkulima anapopanda anaweza kutawanya mbegu za nyasi au kuchimba kwa safu kwa umbali wa sentimita 30 hadi 40. Changanya mbegu na mchujo ya mbao, mchanga au mbolea ili kusambazwa sawasawa shambani. Ikiwa mbegu imechanganywa na mbolea, panda mara moja ili kuzuia mbolea isiunguze mbegu. Mbegu za nyasi hupandwa zaidi kwa kuchimba ngano.
Hata vile utapanda nyasi ufanye timing bado. Unangoja saa ile inanyesha kabisa, saa hiyo unaweka mbegu na uwe unamwaga tu na spreader ama watu waweke tu kidogo kidogo hivi, na usiguse, wachia mvua ifinyilie chini, ama ufanye utafute kitu ya kufinyilia tu, usijaribu kufunika, itaenda. Hakuna kuchimba shimo, broadcast, kumwaga mwaga hivi, na inategemea. Unaona hii ukifanya hivi inaenda hivi, unaenda hapo tena unafanya hivi inaenda hivi, ama utumie tinga uende. Unajua tinga inaenda constant, inaenda ikimwaga the same,
Wakati wa kupanda, unastahili kupanda kwenye matuta yenye kina kifupi kwa umbali wa sentimita 50 kwa kuchimba visima. Funika mbegu kidogo na udongo. Kiwango cha mbegu ni kilo 5 kwa hekta. Hii itasaidia sana wakati wa msimu wa mvua mirefu.
si kama chochote. Ukipanda unajua sana sana ikitoka broad leaves na nyasi, nyasi ni nyasi, ikikutana kwa shamba once hii ikimea mzuri, kama ulikuwa kwanza upige round up umalize ile indigenous kwanza. Sasa once kumea hii haitawachilia ile imee. Ile kitu utaweza pata siku ya kwanza ni broad leaves, mboga mboga hiyo, na unapiga safari moja. Once tu kupiga safari moja, hakuna siku itamea hiyo ingine, takataka ingine, nyasi peke yake na uwache. Sasa mwezi 3 ni kama umeanza kupanda nyasi, inamea kumea. Sasa unajua ni kama umepunguza ngine, haitakikani nyasi chai ikue mingi. Unaona hii nyasi ni kama nyasi 5 hapa, lakini imetoa suckers. Itumie mama moja, si ati kumea safari moja kwa kila mahali, hiyo haitakuwa nyasi mzuri. Itoke toke, hata ukipanda ukiona kwa shamba ni kama moja moja hivi.
Nyasi za Boma Rhodes hubadilishwa kwa anuwai ya hali ya hewa. Inaweza kukua katika maeneo yenye mvua ya chini ya milimita 250 kwa mwaka na kuifanya kufaa kwa kilimo katika maeneo yenye mvua kidogo au yale yanayokumbwa na ukame. Hata hivyo, pia ina uwezo wa kustawi katika maeneo yenye mvua nyingi.
Nilichagua sababu hii area inapenda hii.
Upandaji wa Boma Rhodes unafaa kwa maeneo yenye mvua kidogo, kwa kawaida chini ya milimita 900 kwa mwaka, kutokana na kustahimili kwake.
Inafanya kuwa chaguo muhimu kwa wakulima wanaoishi katika maeneo yenye mifumo ya mvua isiyotabirika au kwa wale wanaotegemea kilimo cha kutegemea mvua. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tarejea na mengi zaidi, usiondoke hapo ulipo.
Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi Boresha Kilimo, ambapo tunaangazia kilimo cha nyasi ambayo ni malisho ya mifugo aina ya Boma Rhodes. Hapa hapa utajifunza mengi zaidi. Amekwisha anza kututangulizia John Sitienei na tunaendelea katika kipindi hiki. Endapo una maoni, maswali, hisia ama wewe ni mkulima unataka pia sisi tukutembelee, tutafute kwenye mitandao ya kijamii @KUTV Kenya. Nifikie mimi @LabanShaban, weka reli, boresha kilimo. Kwa matokeo mazuri, tawanya tani 10 kwa hekta ya samadi na haro kabla ya kupanda. Kwa tija kubwa, weka mbolea ya nitrojeni ikiwezekana wakati wa mvua kubwa kwa kiwango cha kilo 100 kwa hekta.
Hii shamba ni mahali ng'ombe ilikuwa inalala lala. Hakuna siku nitaweka mbolea.
Ukuaji wa mbegu za Boma Rhodes hufikia ukomavu kwa malisho ya miezi 4 hadi 6 baada ya kupanda na uzalishaji wake wa juu zaidi ni mwaka wa pili. Mbegu hii inazalisha hadi marobota 300 ya nyasi ekari na vipindi vya ukataji wa wiki 6 hadi 8 na kutoa nyasi bora katika hatua ya mapema ya kuchanua. Urutubishaji mwingi unaweza kuharibu kabisa miti na mimea. Mbolea ya ziada hubadilisha udongo kwa kuunda mkusanyiko wa juu wa chumvi, na hii inaweza kuumiza vijidudu vya manufaa kwa udongo na kusababisha madhara kama vile ukoko wa mbolea kwenye uso wa udongo, njano na kunyauka kwa majani ya chini, vidokezo vya majani ya browning na kando.
Ile kitu unaweza angalia nyasi imeanza kuwa yellow yellow. Inamea hivi na kuanza kukuja pole pole. We kata kucha na chisel. Sijui kama mnajua chisel. Chisel unaweka chini. Kuweka chini, unajua ni kama unachimba na uwache.
Mbegu ya nyasi ya Boma Rhodes inaweza kuvunwa kwa mkono na mundu wa kupura na vijiti. Ni muhimu kwa kuweka malisho safi ya magugu kwa sababu mbegu za nyasi za Rhodes ni ngumu zaidi kusafisha kuliko nyasi nyingi za kitropiki.
Hii sasa implements, niko implements ya hii kitu. Kitu ya kwanza unakuja moa, unakuja kata na hiyo. Baada ya kukata unangoja siku 2 kulingana na jua ikauke. Ikikauka unakuja na rake, unasanya. Kusanya unakuja na bela. Sasa kufunga inatoa ikiwa bales.
Wakati mkulima anavuna, anaweza kupata kati ya marobota 200 hadi 250 ya nyasi ya Boma Rhodes kwa ekari moja. Ukipuuza kulisha nyasi zako, basi utapata marobota 150. Top dressing na CAN mwezi mmoja baada ya kupanda na baada ya kuvuna.
Kama saa hii mimi napata hata karibu 400 kwa hii area hii, kulingana na fertility ya shamba. Unapata 400 sa average, ikikuwa unajua utaweza pata mahali ingine mbaya itarudi mpaka 250, 300 hapo.
Wakati mkulima amevuna nyasi hii ya Boma Rhodes, hakuna kupanda tena hadi wakati wa msimu wake umefika. Pindi tu umevuna, kupanda unaweza kupatwa na changamoto kwa sababu mvua zinaweza kunyesha.
Hakuna kurudia kupanda nyasi. Once tu. Unapanda bora usiwachilie ng'ombe sasa ikanyage. Hiyo ni kuharibu. Sasa kazi yako hii ni kama unapalilia, ukikata Ni kama umepalilia. Unaona pande ile ingine? Hapo ndio mahali nimekata. Hakuna kitu kingine. Mwezi 3 mimi narudia ama 2 kulingana na mvua. Mvua ikikuwa mingi, nyasi itakuwa mingi.
Mkulima anapopanda anahitaji gharama ya juu sana, na gharama hii ni kama vile kupanda mbegu 5,000 kwa shilingi 1,000 kwa kilo 1,000, uwekaji mbolea mifuko miwili ya DAP kwa shilingi 3,000 kwa mfuko 6,000.
Sasa hii si kali sana sababu unaona ukifanya hesabu ni 700 kwa kilo na unaweka kilo 8. Na hiyo gharama ya kulima tu, kupiga haro.
Nyasi ya Rhodes inaweza kutumika kama malisho ya kudumu au lei ya malisho ya muda mfupi hadi wakati. Pia ni muhimu kwa udhibiti wa mmomonyoko wa udongo kwa sababu ya tabia yake ya ukuaji nayoenea. Hutengeneza nyasi nzuri ikikatwa au kabla tu ya kuchanua mapema, na hutoa chakula bora zaidi kuliko nyasi za buffel au hofu.
Hii shamba sasa ni ya nyasi. Na hii nyasi inaitwa Boma Rhodes. Kwa hii Boma Rhodes ukipanda, once kupanda kwanza ni kutengeneza shamba. Kutengeneza shamba kama kawaida. Lakini maneno ya nyasi inatakikana utengeneze seed bed mzuri. Kukua clean, hakuna nyasi hii indigenous ingine.
Wadudu waharibifu wanaoshambulia mbegu za nyasi wanapaswa kunyunyizia dawa mara kwa mara ili kuzuia kuzaliana kwa wadudu.
Mimi natumia boom ya tinga na spreader kumwaga CN, lakini CN kwa shamba imenona hakuna haja.
Ikilinganishwa na vitengo vingine vya kilimo, upanzi wa Boma Rhodes haina changamoto nyingi sana. Changamoto kuu itakayomkumba mkulima ni ukosefu wa mvua.
Hii haina. Kuna challenge hata kidogo. Once to challenge saa ile utaweza panda na hakuna mvua imei. Unajua ni delicate, hii mbegu yake ni kidogo sana.
Soko hii ya Boma Rhodes hupatikana nchini kote na pia huambatana na soko ya uuzaji wa ng'ombe. Jambo hili lina faida kwa wakulima kwa sababu wanaweza kupata mchuzi.
Soko ina fluctuate. Nyasi ikikuwa mingi area hii inarudi mpaka hata 100. Lakini ikikuwa hakuna nyasi tunauza mpaka 400. Ukiwa na nyasi hakuna usema ati hakuna mwenye watu ni wengi. Ukichukua nyasi, unajua watu wengi hawana nyasi.
Pamoja na kuongezeka kwa athari za mabadiliko ya tabia nchi, wakulima wengi wanazidi kubadilika kwa kupanda nyasi kutokana na maji kidogo yanayohitajika. Kwa vile mazao yake ya kudumu pia hupunguza gharama kwa wazalishaji katika mazao yanayofuata, hivyo kupata faida zaidi. Mtu anafanya biashara kwa miaka 3 hadi 4 na uanzishwaji mmoja.
Eneo hata hii nyasi inaenda mpaka Nyandarua, Kisumu, mahali hakuna nyasi, hii nyasi itaenda. Unajua hii area ya Narok ndio nyasi ndio mingi. Wanakujia kwa shamba, sibebi. Kazi yangu mimi nahesabu tu mabales. Pesa weka.
Ili kuweza kupata chakula kingi cha ng'ombe, wakulima wanapaswa kujihusisha na ukulima wa Boma Rhodes ili kuzuia vifo vingi vya wanyama wakati wa kiangazi.
Si lazima niuze, nitajiuzia. Mimi nawekanga ng'ombe na ng'ombe mimi naweka hapo ni ya 48 days tu. Haikai. Sababu hii nyasi mimi napatianga unajua nikiweka nyasi mimi natoanga straw zile ya ngano, mimi nachanganya na hii. Na ile unajua ile sinunui sababu ni yangu. Sasa mimi nasiaga tena ile mahindi. Sasa kwa hiyo nimeambia 48 days inakaa. Ng'ombe moja inakula kilo 9 kila siku. Sasa mimi nahesabia. Kwa hii hay inakula 4 kilos. Kwa silage mimi napatia 2 kilos.
Mimi nachanganya na concentrate kidogo ile ya fattening 2 kilos, kilo 9 ng'ombe, na inafaa hiyo ng'ombe iongeze kilo 2 bado, nikilisha namna hiyo. Sasa unaona nimewacha saa hii karibu nivune, si nimemaliza kichwa hii kutoa mbegu, alafu mimi nakata sasa, mimi naweka, mimi naenda lete ng'ombe, sababu kama iko ready sinunui ng'ombe, mimi nauza. Kama hakuna market, mimi naenda lete ng'ombe ikule hii. Siwezi uza 100, hakuna biashara kama hiyo. Mimi nanunua, unajua feedlot, usinunue ng'ombe kidogo, nunua ng'ombe kubwa lakini imekonda. Body weight ndio unaangalia kwa feedlot, alafu ukuje ujaze. Hiyo kujaza pesa yangu itatoka hapo ya hii.
Nyasi ya Rhodes kimsingi ni malisho muhimu ya wastani hadi ubora wa juu. Hulishwa, hukatwa kwa nyasi au hutumika kama malisho yaliyoahirishwa, lakini haifai kwa silage. Inaweza kutengeneza vijiti safi au kupandwa na nyasi nyingine au kunde. Unajua, ukitaka kufaulu katika kilimo usikule mbegu zote, hakikisha unasaza alafu uendelee kupanda. Shughuli hii haina mambo mengi sana kama alivyosema CTNA ama Birigin. Wewe pia unaweza kuanza kilimo hiki. Kama mvua ni nzuri, mvua nyingi, ukianza kupanda ndani ya miezi 2.5 unaanza kupata mavuno, lakini kwa kawaida hadi miezi 3. Chaguo ni lako. Kufikia hapo, tumefika mwisho wa kipindi cha leo, Boresha Kilimo. Mwisho wa kipindi cha leo ni mwanzo wa kipindi kijacho Jumamosi saa 6:30 hapa KUTV. Hadi wakati huo tutakapokutana kwa mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa wako Laban Shaban. Masalam.